Naitwa Mzee Lawena Nsonda au Baba Mzazi toka mji mdogo wa Makongos Chunya. Kwa kweli tunapenda kumshukuru sana Mungu kwa kuweza kutuvusha salama na kututia amani katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepita katika uchaguzi ambao tumeona kwamba umeweza kuisha salama kabisa, na hii yote ni kumtanguza Mungu. Tunashukuru kwamba kiongozi wetu ambaye yuko juu, ambaye ni Mheshimiwa Rais, amemtanguza Mungu mbele. Hivyo kama anamtanguza Mungu mbele, na sisi tunapaswa kuweza kuwa naye. Mungu ndio kila kitu. Tumeona nchi nyingi kuna machafuko, kuna magonjwa ya corona, watu wanakufa kweli kweli. Nilikuwa nikitembelea nchi mbalimbali na kuangalia jinsi ambavyo mambo yanakwenda, kwa kweli ni hatari. Lakini pia ndugu mtangazaji, ukiangalia katika swala zima la amani, tunaona katika uchaguzi watu walikuwa wakipiga kura, watu walikuwa na hofu kubwa sana. Wengi waliweza kufunga biashara zao, maduka yaliweza kufungwa na biashara mbalimbali ziliweza kufungwa. Hii yote ni hofu. Lakini je, ili ingekosekana kweli amani ingekweje? Na maana ingekuwa ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwamba tunapokuwa na amani hivi ni jambo la kumshukuru sana Mungu, na tuendelee kuombea amani. Wale watu wanaosema tuandamane, machafuko, tuwapinge, tuwaache peke yao, tuangalie tu jinsi gani ambavyo tunapaswa kuweza kufanya kazi. Tufanye kazi kwa kushirikiana. Hata katika maandiko matakatifu yanasema siku sita fanya kazi. Hivyo tusipofanya kazi sasa matokeo yake ni mabaya. Tukifanya kazi tukainuka na ndio maendeleo pekee. Hakuna kipato chochote. Sijui labda kuna baadhi ya wachungaji wasema wanaombea au unakanyaga mafuta utapata fedha, hiyo haipo kabisa. Tufanye kazi kwa bidii pekee ndio tunaweza tukafanikiwa katika msingi wa maisha. Lakini pia nikipenda kuwakaribisha watu katika wilaya ya Chunya na vitongoji vyake, kuna fursa nyingi, mambo ya madini na vitu mbalimbali. Wakaribie Chunya, kuna fursa ya maeneo yako wazi kabisa, mashamba na vitu mbalimbali. Wakaribisha sana wote na mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Baba. Tulikuwa na viongozi wa dini, viongozi wa kiserikali na wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana, hasa tumshukuru mkuu wetu wa mkoa kwa kuweza kutukutanisha kwa pamoja wadau na kuweza kufanya kitu ambacho kinaweza kutoka pamoja. Lakini katika yote ni kuweza kuona jinsi gani ambavyo Mungu ametuwezesha kutuvusha salama. Hilo ni kubwa na lipekee sana, kutuvusha salama katika swala zima la amani katika nchi yetu. Kwa hiyo kinachotakiwa ndugu mtangazaji ni kuweza kufanya kazi kwa bidii, na ndio pekee yake tunaweza tukafanikiwa katika yote kwa yote. Baba mzazi, baba.